Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako, ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Lakini vile vile kwa msaada wa kushughulikiwa tiketi yako ya ndege kuelekea nchi yote duniani kwa gharama nafuu, unaweza ukawasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka dunia imebaki au imekuwa ikijiuliza swali la msingi kutokana na hali ambavyo imekuwa ikiendelea duniani. Nalo swali lenyewe ni nani ana control mlango bahari wa Hormuz? Na swali hili maanake ni kwamba hivi sasa limekuwa ni swali linalojadiliwa zaidi kwa kuzingatia hotuba nyingi za Rais Donald Trump. Amekuwa akikariri kwamba Marekani hivi sasa ndiyo wanaokontrol mlango bahari wa Hormuz. Ukiachilia mbali hapo, sehemu ya maelezo ambayo yamewahi kutolewa hivi karibuni na waziri wa fedha wa nchi ya Marekani Scott Bessent, lakini vilevile na Pete Hegseth, yote yamekuwa yakiakisi swala zima la Marekani kama vile wao au kwa kuonyesha kwamba wao ndio wanaokontrol sehemu ya mlango bahari wa Hormuz. Katika upande wa Peter Hegseth, sehemu ya maelezo yake ni kwamba wanaweza kuweka zuio lao dhidi ya nchi ya Iran lisilokuwa na mwisho kwa kuonyesha kwamba wao wana sehemu ya nguvu katika mlango bahari ya Hormuz kiasi ambacho wanaweza wakafanya nchi ya Iran ikashindwa kabisa kutumia sehemu ya mlango bahari wa Hormuz. Katika upande wa waziri wa fedha wa nchi ya Marekani Scott Bessent, katika sehemu ya maelezo yake kwanza ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la uwezekano wa nchi ya Marekani kuweka vikwazo dhidi ya nchi ya Iran, vikwazo ambavyo havijawahi kuwa experienced duniani. Lakini moja katika vikwazo mama ni kuhakikisha kwamba nchi ya Iran haina access au haiwezi kuwa na matumizi na mlango bahari wa Hormuz. Katika upande wa nchi ya Iran imekuwa ikikariri wazi kwamba ishu ya mlango bahari wa Hormuz ni ishu ambayo iko chini ya uangalizi wa nchi ya Iran. Na kwa kuthibitisha hilo, maana yake hata mjadala wa kuhusiana na ishu ya mlango bahari wa Hormuz baina ya nchi ya Iran na nchi ya Oman, hakuna mwingine aliweza kushiriki katika kikao hicho isipokuwa wao wawili, kwa kuzingatia kwamba msimamo wa nchi ya Iran hauzingatii kwamba mlango bahari wa Hormuz ni sehemu ya mapito ya kimataifa, bali inazingatia kwamba mlango bahari wa Hormuz ni sehemu ya mapito au sehemu ya kupita baina ya bahari moja ya kutoka katika sehemu ya Arabian Sea kuelekea katika sehemu ya Ghuba ya Uajemi, lakini katika pointi ambayo iko chini ya uangalizi wao. Hii ni hali ambayo imekuwa ikiendelea kujitokeza hasa kuhusiana na ishu ya mlango bahari wa Hormuz, kwamba Marekani imekuwa ikidai wao ndio wana control mlango bahari wa Hormuz, na wakati huo huo nchi ya Iran imekuwa ikidai yenyewe ndiyo inayo control mlango bahari wa Hormuz. Kufahamu nani ana control mlango bahari wa Hormuz, tunaweza tukatazama vitu kadhaa ambavyo vimekuwa vikiendelea kujitokeza au vimewahi kujitokeza na vikihusianishwa na mlango bahari wa Hormuz. Katika siku za nyuma, kabla ya kutokea kwa mgogoro baina ya nchi ya Marekani, nchi ya Iran pamoja na nchi ya Israel, rekodi ilikuwa inaonyesha kwamba katika mlango bahari wa Hormuz mapito ya meli za mafuta, za mizigo na mfano wake zilikuwa zikipita meli takriban walau 100 mpaka 140 kwa siku. Lakini kwa hivi sasa meli zinazopita ni meli 13 kwa siku. Na hizo meli 13 wakati mwingine kupita kwake ni mpaka pale zitakapokuwa zimezima ile tunasema ni transponder, kifaa ambacho kinaweza kikatoa signal ya kwamba kuna meli inapita. Ina maana ili zisiweze kufahamika, wakati mwingine huwa zinalazimika kuweza kuzima sehemu ya transponder ili ziweze kuvuka katika mlango bahari wa Hormuz bila kupata matatizo ya namna yoyote. Lakini kwa mara nyingi zimekuwa pia zikipata matatizo kutokana na mashambulizi ya nchi ya Iran. Data hii tu katika kipimo cha kwamba nani ana control mlango bahari wa Hormuz, tunaweza tukapima kwamba meli 100 mpaka meli 140 kwa hakika zilikuwa zinatoka katika mataifa tofauti tofauti. Nchi ya Marekani kwa hivi sasa imekuwa ikidai mlango bahari wa Hormuz uko wazi na wenyewe ndio wana control.
Nchi ya Iran imekuwa ikidai kwamba mlango bahari wa Hormuz umefungwa na kila anayepita ni lazima apite kwa maelekezo ya nchi ya Iran. Ikiwa Marekani yenyewe haina shida na nchi zingine bali ina shida na nchi ya Iran, maanake tulitegemea kwamba kipimo cha meli kuendelea kupita kwa wingi katika mlango bahari wa Hormuz, hili ni jambo ambalo lingekuwa ni jambo la kawaida kwa sababu lina garanti na nchi ya Marekani, na Marekani shida yake kubwa ni nchi moja, nchi ya Iran, ambayo kwa hakika Iran haina meli kiasi cha kufika meli 100 mpaka 140 za mafuta au za mizigo. Lakini kitendo cha meli kupungua kutoka katika meli 100 mpaka meli 140, kushuka kuja kuwa meli takriban kama 13 ndo zinapita kwa siku katika mlango bahari wa Hormuz, ni kwa hakika nchi ambayo msimamo wake kwamba mlango bahari wa Hormuz umefungwa, huenda yenyewe ndio ikawa ina control ya mlango bahari wa Hormuz, nayo sio nchi nyingine, bila shaka ni nchi ya Iran. Lakini vile vile ukitazama katika upande wa pili kuhusiana na jambo hilo hilo la nani ana control mlango bahari wa Hormuz, tunaweza vile vile tukatazama katika ishu ya udhibiti wa moja kwa moja baina ya nchi mbili. Nchi ya Marekani udhibiti wake moja kwa moja umejikita katika nchi ya Iran, lakini umejikita zaidi katika meli za mafuta hasa na mizigo ambayo zinaelekea katika nchi ya Iran, kiasi ambacho ukiangalia katika upande wa nchi ya Iran na wenyewe msimamo wao ni kwamba meli ambazo zinahusianishwa na nchi ya Marekani vile vile haziruhusiwi kupita katika mlango bahari wa Hormuz, kiasi ambacho ukiangalia katika rekodi unaweza ukaona kwamba meli za nchi ya Irani ni kama hazipiti katika mlango bahari wa Hormuz, isipokuwa meli ambazo ni za kijeshi kama zile boti za kijeshi, zile speedboat ambazo zinakontroliwa na jeshi la IRGC zimekuwa zikiingia na kutoka katika mlango bahari wa Hormuz pasi na kuzuiwa. Lakini meli za nchi ya Marekani vile vile zimekuwa na zenyewe au zenye kuhusianishwa na nchi ya Marekani au Israel zimekuwa hazipiti katika mlango bahari wa Hormuz. Kiujumla, manake meli za mizigo pamoja na meli za kijeshi zote zimezuiwa kupita katika mlango bahari wa Hormuz. Na lengo la kuzuiwa kupita katika mlango bahari wa Hormuz linaweza likaonyeshwa na dhamira ya nchi ya Iran kukusudia kucontrol meli zote zinazoingia katika mlango bahari wa Hormuz, kwamba hata katika ile simu ya majadiliano baina ya nchi ya Iran pamoja na nchi ya Marekani, nchi ya Iran pamoja na nchi ya Oman, katika upande wa kile ambacho walikuwa wanakusudia kukubaliana, ilikuwa inaonekana wazi kwamba Iran lengo lake ni kucontrol meli zinazoingia katika ghuba ya Uajemi, na hii ilikuwa ni pointi ya msingi zaidi kwa kuzingatia kwamba inawezekana zikaingizwa silaha au vikaingizwa vitu vingine ambavyo havikubaliki katika sera ya nchi ya Iran. Katika mazingira namna hiyo ya kwamba nani anamzuia mwenzake, unaweza ukaona kwamba nchi ya Marekani imeweka zuio lake katika nchi ya Iran, lakini limekuwa specifically, limekuwa maalum kwa baadhi ya meli zinazobeba vifaa yani bidhaa pamoja na mafuta. Lakini ukienda katika nchi ya Marekani, zuio lake katika nchi ya ukienda katika nchi ya Iran, zuio lake dhidi ya nchi ya Marekani, maana yake ni kwamba ni kwa kila ambacho kinahusianishwa na nchi ya Marekani, ikiwemo kama ni meli za kuchukua mafuta, meli za kuchukua gesi, meli za kijeshi, zote haziruhusiwi kupita katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini jambo lingine tunalolitazama la kwamba nani ana control mlango bahari wa Hormuz linaweza likapimwa katika upande wa matokeo ya madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza kutokana na ishu ya mlango bahari wa Hormuz. Zuio la nchi ya Marekani katika nchi ya Iran limekuwa lina madhara katika upande wa uchumi, na hii ni kwa kuzingatia kwamba kiwango cha pato ambalo lilikuwa linapatikana katika nchi ya Iran lilikuwa ni pato kubwa sana kutokana na biashara ya mafuta, biashara ya gesi kupita katika mlango bahari wa Hormuz kuelekea katika nchi kama za China na mfano wake. Lakini vile vile ukienda katika nchi ya Marekani, kutokana na zuio la mlango bahari wa Hormuz au kile kizuizi ambacho kipo sasa hivi katika mlango bahari wa Hormuz kimepelekea vile vile bei ya mafuta, bei ya gesi kuweza kupanda ndani ya nchi ya Marekani kiasi cha kuhofisha kwamba inaweza kapelekea katika ishu nzima ya mfumuko wa bei kutokana na kwamba Gharama zinapokuwa ziko juu kama za nishati, especially kama mafuta na mfano wake, ambao kwa kuzingatia kwamba mafuta yanatumika kuzalisha au kufanya uzalishaji, kusapoti viwanda, mashine na mfano wake katika kufanya uzalishaji, automatically mafuta yanapokuwa yako ghali na bidhaa inayozalishwa inakuwa iko ghali. Hali ya namna hiyo maana yake imekuwa ni hali ambayo imekuwa ikiendelea kutoa pressure katika upande wa nchi ya Iran. Maana yake kuna pressure kwamba uchumi hauko sawa kwa sababu ya madhara ambayo yanatokana na Iran kuwekewa zuio katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini wakati huo huo vile vile zuio la Iran katika mlango bahari wa Hormuz limekuwa likiendelea vile vile kutoa madhara katika nchi ya Marekani. Kipimo cha msingi ni kwamba nani anaweza akaathirika zaidi? Nchi ya Iran imepitia katika vikwazo kwa muda mrefu, kiasi ambacho kwa mazingira yaliyoko na kile ambacho kimewahi kuonyeshwa siku za nyuma na nchi ya Iran ya kwamba wananchi wake wameonyesha uzalendo wa hali ya juu katika kipindi chote cha mgogoro, kwamba hata pale wanapokuwa wamegawanyika, inapodhihiri migogoro, mara nyingi huwa wanarudi kuwa kitu kimoja. Pamoja na madhara yaliyoko ya kiuchumi, lakini mwisho wa siku inawezekana yasiweze kuwagawanya wa Iran kwa kipindi hiki. Lakini kwa madhara yaliyoko katika nchi ya Marekani ya kiuchumi, kuna nafasi kubwa ya kuweza kuwagawanya wa Marekani kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mlango bahari wa Hormuz, kiasi ambacho inahofisha kwamba huenda katika uchaguzi unaokuja wa takriban mwezi Novemba, huenda chama cha Republican kikapoteza sehemu ya viti vyake, kikashindwa kwa maana nyingine na chama cha Democratic. Hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba kwa yule atakayeweza kuathirika zaidi na ishu ya mlango bahari wa Hormuz ni kuashiria wazi kwamba huenda control yake ni ndogo katika mlango bahari wa Hormuz. Ikiwa zuio lililowekwa na Marekani dhidi ya nchi ya Iran katika mlango bahari wa Hormuz linaweza likapelekea mgawanyiko zaidi na presha ikawa kubwa ndani ya nchi ya Iran, hii ni kuonyesha kwamba Marekani huenda wakawa na control ya mlango bahari wa Hormuz. Lakini zuio la nchi ya Iran katika mlango bahari wa Hormuz ikiwa litapelekea madhara katika nchi ya Marekani kiasi ambacho wananchi labda kuweza kugawanyika kwa kiwango kikubwa na kiasi ambacho chama tawala cha Republican kikapoteza sehemu ya majority yake katika nchi ya Marekani, maana yake itaashiria wazi kabisa kwamba nchi ya Iran wao wamekuwa na control nzuri zaidi katika mlango bahari wa Hormuz kiasi ambacho wameweza kuleta madhara katika nchi ya Marekani mpaka chama cha Rais Donald Trump kikaweza kupoteza sehemu ya majority. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukiendelea kulitazama kuhusiana na nani ana control mlango bahari wa Hormuz ni katika upande wa masharti ya mlango bahari wa Hormuz. Nchi ya Marekani masharti yake yamekuwa ni mepesi kwa hivi sasa, kwamba nchi ya Iran iondoe ile sehemu ya zuio na masharti ambayo imekuwa ikiweka katika meli zinazopita katika mlango bahari wa Hormuz na kushambulia baadhi ya meli ambazo zimekuwa zikipita katika upande wa kusini, kwa maana kwamba upande ambao unapakana na nchi ya Oman. Ikiwa itaondoka hilo, maana yake inawezekana ikawa ni sehemu ya Marekani vile vile kuweza kuondoa sehemu ya zuio lao dhidi ya nchi ya Iran. Hii ni condition au ni sharti la nchi ya Marekani. Lakini katika upande wa nchi ya Iran, kila uchao hivi sasa imekuwa ikiongeza masharti zaidi kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz. Kuna sharti la kuachwa kwa sehemu ya zile asset za nchi ya Iran ambazo zimezuiwa katika nchi tofauti tofauti. Ili mlango bahari wa Hormuz ufunguliwe, assets zile ambazo zimezuiwa za nchi ya Iran zinatakiwa ziwekwe huru, maanake ziachwe. Lakini jambo lingine, vikwazo vinatakiwa viondolewe kulingana na maelezo yaliyotolewa hivi karibuni na katibu mkuu wa ile National Security Supreme Council ya nchi ya Iran, ambayo ni idara iliyoko chini ya kiongozi mkuu wa nchi ya Iran Mojtaba Ali Khamenei. Katibu mkuu wake Meja Jenerali Mohsen Reza alitoa maelekezo hayo, akasema kwamba ili mlango bahari wa Hormuz uweze kuachwa wazi, maana yake ni kwamba zile assets ziachwe, lakini vile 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 vikwazo vilivyokuwa vimewekwa muda mrefu dhidi ya nchi ya Iran viweze kuondoshwa, lakini vile vile yapatikane usitishaji wa mapigano katika eneo lote la Mashariki ya Kati, ikiwemo nchi ya Lebanon au kusini mwa Lebanon, lakini vile vile na sehemu ya Gaza.
Sehemu ya Gaza ambayo kiuhalisia katika discussion zote ambazo zilikuwa zikiendelea baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran haikuwahi kujadiliwa ishu ya Gaza. Gaza ilikuwa imekaa pembeni. Ishu ya msingi ilikuwa ni sehemu ya Lebanon. Na tulizungumza siku za nyuma tukasema kwamba sasa hivi umetengenezwa mlinganyo ya kwamba kwanza katika discussion za nchi ya Iran ilikusudia kuingiza nchi ya Lebanon ambayo halikuwa ni jambo la kawaida katika masiku ya nyuma. Lakini vile vile kufanya mashambulizi kuelekea mpaka katika sehemu za Beirut inaonekana kwamba liliwekwa ni sehemu pia ya sharti la nchi ya Iran kwamba kushambuliwa sehemu ya Beirut kutapelekea vile vile nchi ya Iran kuishambulia nchi ya Israel, jambo ambalo mlinganyo wake ulikuwa haujawahi kushuhudiwa katika siku za nyuma. Lakini kwa hivi sasa maana yake ni kwamba Iran wameongeza sharti lingine kwamba kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz na Gaza inatakiwa vile vile isishambuliwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nchi ya Iran imekuwa ikiongeza masharti zaidi kuliko nchi ya Marekani inavyokusudia kuongeza masharti. Maana yake masharti ya nchi ya Marekani yamekuwa ni mepesi zaidi kuhusiana na issue ya mlango bahari wa Hormuz, lakini masharti ya nchi ya Iran yamekuwa ni masharti mengi zaidi. Sasa kipimo cha kwamba nani ana control mlango bahari wa Hormuz, maana yake kinaweza kikapimwa kwa kutazama nani ameweka masharti mengi zaidi. Maanake mwenye kuweka masharti mengi ndio anayekuwa na leverage, anayekuwa ameshika mpini. Na yule anayeweka masharti madogo ili mlango bahari wa Hormuz ufunguliwe, maanake ni kwamba yeye huenda akawa anahitaji zaidi au hayupo katika position nzuri ya kuweza kuweka masharti mengi na kunufaika kupitia mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu technically mambo huwa yanakuwa yako hivyo kwamba unapokuwa katika nafasi nzuri ya kulazimisha jambo fulani liweze kufanyika, automatically unatakiwa utumie fursa hiyo kwenye kuweka masharti mengi yatakayokupa manufaa. Lakini unapokuwa katika position ya udhaifu na wewe kuna jambo unalihitaji, automatically unatakiwa uweke masharti machache ili ku make sure kwamba unaepukana na ile sehemu ya udhaifu na unaendelea kupata faida kutokana na ile situation mnayopitia. Kwa hiyo katika mazingira yaliyoko hivi sasa inaonekana wazi kabisa kwamba nchi ya Iran imekuwa ikiweka masharti mengi kwa sababu ya kuamini kwamba wao wana position nzuri zaidi kuhusiana na issue ya mlango bahari wa Hormuz, ambayo inawezekana ikawa inasukumwa kwanza na nafasi yake kijiografia, kwa maana kwamba ni nchi ambayo inapakana na eneo husika. Uwepo wake maana yake ni uwepo wa muda mrefu na unaweza ukaendelea vile vile kuwepo kwa muda mrefu, tofauti na uwepo wa nchi kama Marekani ambayo inategemea aidha ipewe nafasi na jamaa wanaopatikana eneo la Mashariki ya Kati, na hata kama wanakuwepo maana yake ni zuio la kulitengeneza na sio zuio la asili. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinaisupport Iran kuwa katika position hiyo. Lakini tukiangalia katika upande wa nani ambaye ameweza kuweka masharti mengi kuhusiana na issue ya mlango bahari wa Hormuz, automatically utaona kwamba nchi ya Iran imeweza kuweka masharti mengi kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz, ikiashiria wazi kwamba wao huenda wakawa ndio wenye nafasi nzuri zaidi kuhusiana na ishu ya mlango bahari wa Hormuz ukilinganisha na nchi ya Marekani ambayo masharti yake ni machache kuhusiana na ishu ya mlango bahari wa Hormuz. Sasa pamoja na hizi pointi ambazo tumejaribu kuzijadili, pamoja na kwamba pointi ziko nyingi, lakini swali la msingi, kwa nini mlango bahari wa Hormuz? Kwa nini Marekani hivi sasa haonekani kwamba akijadili sana ishu ambazo amezishika mwanzo kama ishu za nyuklia na mfano wake, lakini hivi sasa ishu kubwa imekuwa ni ishu ya mlango bahari wa Hormuz? Hii inajulikana wazi kwamba mlango bahari wa Hormuz ni jambo ambalo lina ushawishi wa kidunia, lakini ishu kama ya nyuklia ni ishu ambayo ina ushawishi wa kinchi. Maana yake ni kwamba Iran wakiwa na nyuklia au wasipokuwa na nyuklia, inawezekana ikawa ni ishu ya Iran kama Iran. Lakini inapokuja ishu ya mlango bahari wa Hormuz ni ishu ya dunia, kuzingatia kwamba ni choke point ambayo inapitisha takriban 20% ya mafuta yote duniani, lakini vile vile inapitisha vile kama 20% au 25% ya gesi inapita duniani, lakini vile vile inapitisha kiwango kikubwa sana cha mbolea ambayo ina matumizi mengi ya kilimo Afrika na sehemu zingine. Lakini vile vile kuna kiasi kikubwa cha gesi kama ile ya helium ambayo inazalishwa katika eneo la Mashariki ya Kati, inatumika katika masuala ya artificial intelligence na mfano wake. Ni mlango bahari ambao unakusanya vitu vingi, na ndio maana inawezekana ikashangaza kwamba Kuna nafasi labda kiwango cha mafuta ambacho kinapita katika mlango bahari wa Hormuz kikawa ni kikubwa kuliko kile ambacho kinazungumzwa. Inawezekana ikawa ni asilimia ile ile 20 ya mafuta, lakini ni mafuta gani? Huenda ikawa ni mafuta safi. Bado kuna diesel, bado kuna mbolea, bado kuna gesi kama hizo za helium, bado kuna hizi natural gas za kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanapita katika mlango bahari wa Hormuz ambao umuhimu wake haubebwi tu na mafuta, unabebwa na hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja, ambavyo vyote vina athari katika dunia. Katika mazingira ya namna hiyo, na kwa kuzingatia position ya nchi ya Marekani ambayo toka kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia, toka kumalizika kwa vita baridi mwaka 91 takriban baina ya Marekani na nchi ya Urusi, ilikuwa wazi kabisa kwamba tuna tafsiri ya kutosha ya kwamba unapozungumza superpower katika dunia unaizungumzia nchi ya Marekani. Lakini ni aibu iliyoje au ni changamoto iliyoje katika nchi ya Marekani kushuhudia kwamba pamoja na ukubwa wake wote ikawa inashindwa kuwa na ushawishi katika sehemu ya mlango bahari wa Hormuz ambao unaweza ukaiathiri dunia katika upande wa mafuta safi, ile refined oil. Inawezekana ikaathiri dunia katika upande wa mafuta kama ya diesel, inawezekana ikaathiri dunia katika upande wa mbolea, inawezekana ikaathiri dunia katika upande wa gesi, inawezekana ikaathiri dunia katika mambo mengi. Vipi Marekani inapokuwa haina ushawishi wa moja kwa moja katika sehemu kama hiyo? Bila shaka inakuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana katika jambo ambalo Marekani mpaka hivi sasa huenda wakawa wanajilaumu ni kuingia katika mgogoro huu na mwisho wa siku akapoteza control ya sehemu ya mlango bahari wa Hormuz. Na ndio maana mpaka sasa hivi discussion kubwa katika nchi ya Marekani imekuwa ikiendelea ni kuhusiana na issue ya mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo umuhimu wa mlango bahari wa Hormuz maana yake ni kwamba unabebwa sio tu na mafuta peke yake, unabebwa na kila component, kila kitu ambacho kinapita katika mlango bahari husika. Lakini namna gani ule mlango bahari unachagiza maendeleo ya uchumi katika eneo la Mashariki ya Kati? Maana yake katika nchi kama za Bahrain, katika nchi kama za United Arab Emirates, katika nchi kama za Saudi Arabia, katika nchi kama za Qatar, nchi ambazo uwekezaji wake ni wa gharama ya juu sana. Ukienda katika sehemu kama United Arab Emirates, maeneo kama ya Dubai, maeneo kama Sharjah na mfano wake, ni maeneo ambayo uwekezaji uliofanyika duniani, kila unayemfahamu wewe kwamba ni bilionea, moja katika sehemu ambazo kilele cha ubilionea wake ni kwenda kuwekeza, huenda ni kwenda kuwekeza katika sehemu kama za Dubai. Hilo ni jambo ambalo limekuwa mashuhuri katika dunia. Sasa vipi ile njia ambayo ina influence au inachagiza uchumi wa eneo kama hilo la Mashariki ya Kati inapokuwa controlled na mwingine asiyekuwa Marekani? Bila shaka linakuwa ni jambo zito sana. Kwa ina maana mpaka hivi sasa discussion kubwa ya mlango bahari wa Hormuz ni kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini nani ana control mlango bahari wa Hormuz? Bila shaka mtazamaji wangu unaweza ukawa wewe na majibu tosha kutokana na hiki ambacho tumejaribu kukieleza kwamba ni nani ana control mlango bahari wa Hormuz. Tunaweza tukaendelea kushuhudia hayo kupitia kile ambacho utakachokuwa umekiandika katika ujumbe mfupi katika video yetu. Lakini kiuhalisia ni kwamba kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran, bado tuna muda zaidi wa kutazama kwa kadri siku inavyozidi kwenda ili kuweza kuona wazi nani ana control mlango bahari wa Hormuz. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Uwe na muda mwema.